Mimi siwezi kuzungumza sana kwa sababu mimi ni mwanasheria wangu. Na nyinyi wenyewe mmeongea na mwanasheria wangu. Kakutoshelezeni au vipi? Sasa kama mmelijua hilo, labda twende katika hoja zile nyingine ambazo mnazoziona kwamba mwanasheria wako kazungumza nini na nini na nini, mimi nikutoshelezeni. Nipeni hoja.
Kesi ya rufaa ambayo umekata umeshindwa, kwa maana Young Africans wameshinda, na tafsiri yake ile hukumu ya kulipa shilingi kiasi cha milioni 70 za Kitanzania inatakiwa ianze kufanyia kazi.
Ndio.
Yanga wamesema watafungua kesi ya madai. Kwako unazungumziaje ili tukio na uko tayari kuwalipa Young Africans?
Twende kwanza katika tukio hilo. Sio kuwalipa Yanga Africa. Yanga Africa ndo anatakiwa nilipe mimi. Sawa?
Ndio.
Mimi ndio nimewatunzia Yanga mpaka wao wamekuta watoto wadogo. Sawa? Hawezi kunidai mimi. Twende katika hili la msingi.
Ndio.
Kuvunjika kwa mpini sio mwisho?
Ndio.
Sio mwisho wa kulima, si ndio? Methali mshasoma shule.
Tumesoma sana.
Kwa hiyo kushindwa kwa hapa si kwamba tatukataza sisi kwenda kukata rufaa mahakama ya kuu ya rufaa. Sawa? Kinachosubiriwa na wakili wangu tupate nakala ya hukumu, tuipitie ni nini ambacho tulichokikosea ili tupate marekebisho, na kama kuna uongezeko la nyama tutaongeza katika kesi ya msingi ambayo tutakofungua mahakama kuu. Sawa bwana? Kwa sababu mimi sioni ya sababu, sababu mimi siipate ya kushindwa katika kesi hii, ambaye mtu unajua kabisa mimi namshtaki mwizi wangu alioniibia ni huyu, lakini mtu anakimbia huko anakuambia na mimi nimekuibia, niingize kwenye kesi na mimi nimekuibia. Sawa? Ndivyo wanavyofanya wale. Mimi sikuwashtaki wale.
Ndio.
Bodi trust yangu mimi niloshtaki ya mwaka 68. Umeelewa? Wao wana bodi trust ya 2021 22. Sawa? Wanaingiaje kwenye kesi yangu mimi mpaka kwenda kupinga? Sio mpaka mahakama zote zinawakubalia wakati katiba ziko tofauti. Sawa? Kwa hiyo hizi ila zilizokuwepo, kwa sababu mimi ni mnyonge, sawa bwana.
Sasa unadhani ni kwa nini wameweza kushinda labda kwa hapa kama wanatumia nani ubatili?
Siwezi kujua ng'ombe wa maziwa wanayo wao. Sawa? Yanga ni ng'ombe wa maziwa. Ukimshika ukimpa majani anakupa maziwa. Mimi niko nje, siko ndani ya Yanga. Kazi yangu kukata majani kuwapa wao. Nadhani ushaelewa eh? Hilo mshalielewa?
Sijaelewa vizuri, nifafanulie vizuri.
Ndio unatakiwa hilo ulielewa, alifafanuliki hilo.
Eh,
Hilo wewe kama umeelewa kuelewa sawa, ukitaka kunitega tena mimi siwezi kutegeka.
eh,
Ng'ombe wa maziwa wanaye wao. Sawa?
eh.
Ng'ombe huyu wa maziwa kazi yake anataka majani, ukimpelekea majani wewe unakamua maziwa kwa upole. Mimi siko Yanga, niko nje ya Yanga, mimi ndo nakata majani, wala nachukua majani na kwenda kumlisha. Kwa hiyo faida ya maziwa wanayo wao. Sawa? Watapokwenda kwa mlaji wa subiri basi, wanapokwenda kwa mlaji wa maziwa, wao wanauza ile senti wanakuwa nazo wao. Lolote wana uwezo wa kufanya.
Ndio.
Tumemaliza. Sawa? Tumekubaliana hilo? Tumemaliza hilo. Twende katika hoja nyingine. Twende katika hoja za msingi.
Mzee Magoma, umeshindwa kwenye mahakama zote, mahakama hakimu mkazi Kisutu umeshindwa, umekuja kwenye mahakama kuu ya Tanzania pia umeshindwa. Unadhani si ni muda mwafaka kuachana na hizi harakati?
Bado tuko pale pale kwa swali alilokuwa ameuliza na nimelijibu na wewe unaongeza hilo, lakini bado nakueleza kitu kimoja ni kwamba baada ya mahakama kuu kuna mahakama kuu ya rufaa. Sawa? Nataka nipate ile hukumu nakala, nijue nitaifomu vipi kesi nyingine. Kama huenda ikawa kuna kosa ambalo limeonekana tumefanya. Sawa? Si tatizo. Unatakiwa ufanyie marekebisho, ndio maana kuna mahakama nyingine. Fanyeni marekebisho, pelekeni kule ili mahakama ikaangalie. Usielewe bwana? Kiukweli kabisa ninachokuambia mimi ni kwamba limeshindikana, limeshindikana kabisa mpaka kule. Mimi nachukua lile shtaka walonishtaki viongozi wa Yanga. Viongozi wa Yanga wamekwenda kufungua kesi mahakamani kunishtaki mimi. Sawa? Ni kesi mpya ambayo wao, hii kesi sio yao. Lakini wao wameamua kuingia katika kesi yangu kunishtaki. Lile shtaka mimi nitalichukua, nitalipeleka FIFA na itumbukiza kwenye fax moja kwa moja, sawa?
Eh?
Sasa hapo liwalo na liwe. Sawa? Yanga Afrika inafungiwa miaka 3, inafungiwa hakuna kusajili.
Ikishindikana kabisa.
Sawa na FIFA. Kwa sababu huku ndo napoona, kwa sababu hapa ninapokwenda kila nikitana nakutapa ng'ombe wa maziwa anafanya kazi. Huyu ng'ombe wao wa maziwa alikuwa naye hapa anafanya kazi kila sehemu huku, haiwezekani. Mimi sikuwashtaki wale.
Wale wameingiaje kwenye kesi yangu? Kitu ambacho cha kushangaza ni kwamba mimi katiba niliyoshtaki ya 68, hawa katiba yao mpya 2021 wanaingiaje kwenye kesi yangu mimi? Bodi trustee yangu mimi ina majina nimeitaja, Mama Fatuma Karume, Katundu na Abedi.
Haiwahusu.
Hao wao wako akina Mwigulu Nchemba, sawa bwana? Nani George Mkuchika, sawa bwana? Mbunge nani yule?
Tarimba,
Abbas Tarimba na mwingine wako Mwigulu na mwingine vile vile.
Mwigulu.
Wako mwingine nani wa Dodoma yule nani?
Mavunde.
Mavunde wako. Sio bwana? Ambapo katika kesi hawakuwataja hao. Majina kuna wao wameandika bodi trustee wa Yanga. Ina maana wamenitegea mimi kama ningeshinda kesi siwezi kwenda kudai fidia pale kama wanavyodai wao. Kwa sababu mimi huko nikishinda kesi nikaenda kudai fidia wala atakuuliza nani unamdai? Huna mtu wa kumtaja.
Hapo ndio unyonge unapoingia hapo.
Hapo ndio unyonge unapoingia. Na unyonge huu unakuwa wa taifa.
Hapo ndio wanyonge wanapoumia hapo.
Sawa? Na unyonge unakandamizwa katika njia hiyo.
Hapo wanyonge ndio tunaenda na maji.
Sawa? Kama ni ubaya, kama ni wema, lakini mimi nawaambia ukweli kwamba hili swala liko hivyo. Sawa? Sikuwashtaki akina Mwigulu Nchemba. Niliowashtaki mimi akina Mama Fatuma Karume, katiba yao ya 68 ambao niko mimi. Hawa mpaka kwenye kesi wanaingia, wanashinda, wanashinda, wanashinda kama nani?
Kwa hiyo watambui maana
Si watambui hawa.
Wavamizi watakuwaje na nguvu kuliko mwenye chake?
Tizama katika ile hukumu yangu au tizama katika ile nini? Nakala zangu za hukumu. Je, kuna majina yao kula kina Mwigulu Nchemba? Hakuna. Wanaingiaje huku? Haya ni matatizo ambayo yanatengenezwa tu. Sawa? Sasa hilo mimi acha tupate kwanza hukumu. Sizungumze maneno mengi.
Watu wanasema labda ni kama vile Mzee Magoma, kiasi kilichotajwa ndicho ambacho kinakuvuruga sana, kiasi cha kwamba unaona ukiachana na kesi milioni 70 kuilipa itakuwa mtihani.
Mimi siko katika milioni 70. Hawana haki ya kunishtaki wale.
Kwani tumewashtaki wao?
Kwa sababu wale watakapokwenda mahakamani sio wananidai mimi milioni 70. Mimi nakwenda kuwauliza hawa ni akina nani? Nataka mahakama inihakikishie hawa ni akina nani wananidai mimi. Sawa? Kama nyaraka zote za serikali zimetoka kwamba katiba halali ni ya 68, nyaraka zangu sinazipeleka pale.
Wengine
Sasa hawa ni akina nani?
wametoka wapi?
Sawa? Hii bodi trustee inanidai mimi, nitaja majina yao ni akina nani vile vile hao wananidai. Mbona hamna majina? Kwa katiba ipi? Watafafanua. Wamenishtaki mimi kwa katiba 2011, 2021. Naambia mimi sio washtakiwa wangu hao.
Sio wanachama wangu.
Hao sio wanachama kwanza. Sio washtakiwa wangu na sio wanachama. Wacha wapeleke. Vitu vidogo sana hivyo.
Mzee Magoma, mimi nataka nipate maoni yako, maanake ukipitia katika mitandao ya kijamii wewe ni mtu ambaye unaipambania Young Africans, wanachama pamoja na mashabiki.
Yanga Afrika na wanapambania wanachama sana sana.
Lakini ukipita kwenye mitandao ya kijamii tuseme mashabiki wa Yanga wanaonekana kukupinga sana zaidi.
Ni lazima wanipinge.
Kitu gani ambacho wewe unasema?
Ni lazima wanipinge. Nimekwambia mbuzi wa maziwa wanaye wao. Unapokwenda katika katiba za vilabu, sawa? Unaposema kila tawi iliyo na wanachama 100 100, alafu unateua wawakilishi watano, sawa? Hawa ndio wenye haki ya kugombea Yanga, hawa wenye haki ya kupiga kura, hawa wenye haki ya kuchaguliwa na kushiriki katika mikutano inayo hawa watano. Nyinyi 95 kazi yenu ni kulipa ada benki na kukaa matawini. Hao ni wanachama? Utahesabu ni wanachama?
Hapana.
Hawa ni wafa.
Wamekufa bila
Wenyewe hawajitambui. Mshaelewa? Ukiwa huna haki ya kuchagua, kuchaguliwa wala we mfwa.
wala kumnyoshea kidole mtu.
Na huyu anayechagua watu watano watano ana malengo gani? Ana malengo gani unajua?
Tufafanulie kidogo, maana wewe ni mzoefu, ni mwandamizi.
Kwa sababu watakapoingia wanachama wengi katika mkutano wa wanachama wa Yanga, uwezi ukapeleka neno lako la utashi watoto kalikubali. Lakini wakiingia watano watano utapata wanachama 300. Sawa? Na wewe unatumia chombo chako kujinufaisha kupata zile pesa. Zile pesa utakazozipata una uwezo wa kuwaonga hao wanachama watano watano. Sawa? Ukapitisha hoja zako unazozihitaji.
Pesa gani wakati hata mwenyekiti wa klabu au rais wa Young Africans halipwi mshahara, ni kazi ya kujitolea. Sasa unasema pesa gani ambayo anaweza akawaonga watu waumpe sehemu ambayo yeye hapati hela, yeye anajitolea.
Kuna kujitolea na kuna kulipwa mshahara na kutokulipwa mshahara. Sawa? Sidhani hata wewe kama utaweza kufanya kazi ya kanisa.
Yeye alipwi mshahara ndani ya Young Africans.
Anapokea nani zile pesa zote? Azam chombo kile cha media, si ndio bwana?
Inailipa Yanga bilioni 3. SportPesa inailipa Yanga bilioni 5. Sawa? Na hawa wenyewe GSM wanailipa Yanga bilioni 5, lakini hii sina uhakika nayo kama kweli inaingia Yanga.
Bilioni 5 ya GSM.
Ya GSM, kwa sababu aliosimama pale ni mwajiriwa wa GSM. Sawa? Mkataba wake anasema nalipa bilioni 5, lakini ana uwezo wa kutia mfukoni huku akairudisha kule kwa tajiri yake. Na ndio maana tunahitaji kwamba lazima klabu iwe na mwenyekiti wa klabu. Kwa sababu mwenyekiti wa klabu atalinda maslahi ya klabu. Tuna uwezo sisi wa kumfuata na kumueleza bwana, tunataka kuingia katika bodi ya hisa na sisi tununue hisa zetu. Yeye ana uwezo wa kuambia wale wanahisa kwamba hizi hisa sasa hivi zisiende hivi, na wanachama na wanufaika na hisa zao. Sawa? Dai langu kuu ndo liko hilo. Klabu lazima iwe na mwenyekiti wa klabu.